Ambapo hisia mseto zinaendelea kutolewa na wakazi wa wadi ya Rong'e na wakazi katika kaunti ya Taita Taveta kwa jumla, kufuatia hatua ya bunge la kaunti hiyo kutangaza afisi ya mwakilishi wadi hiyo wazi kutokana na hatua ya Dorcas Mlughu kudaiwa kukosa vikao 8 vya bunge la kaunti. Wakazi hao wakiongozwa na Simon Mjala, Joseph Mombo na Jane Moto wameelezea hofu yao kuhusu suala la maendeleo katika eneo lao. Vilevile wamekashifu vikali kuondolewa kwa MCA au mwakilishi wadi wao afisini. Julius Mariki ana uketo wa taarifa hii. Julius Mariki, tujuze kwa kina.
Na kutokana na hatua ya bunge la kaunti kupitia kaimu spika kutangaza nafasi kuwa wazi za uwakilishi wadi wa Rong'e na ile ya Mbogoni, nimeweza kuzungumza na baadhi ya wakaazi wa Rong'e na kupata kauli zao. Nitakupa na kupatia fursa ya kusikia kile walichokuwa nacho cha kusema.
Okay, kwa majina ni Simon Mjala ambaye ni mkaaji wa Rong'e na mpiga kura wa Rong'e. Kwa kweli tunasikitika kwa sababu wakati mwingi tunafuatilia mambo ya siasa ya kaunti yetu vile inavyoendelea. Tumekuwa tukisikia maneno mingi ambayo yamekuwa yakimfanyikia, mara ametoka katika vikao katika county assembly, na la kushangaza ni kwamba sisi tulikuwa tunafikiria kwamba alikuwa ni hayo tu, lakini sasa habari nyingine zinakuja kwamba hajatokea katika bunge mara 8. La kwanza maybe ajitokeze aje atuambie kwamba alikuwa wapi, aambie wananchi ndio tuweze kumuelewa. Lakini pia kwa sababu hatujui ni kwa sababu ndio mwanamke aliyechaguliwa katika kaunti yetu ndio maana ananyanyasika hivyo, kwa sababu sasa sisi kama watu wa Rong'e tangu aingie maendeleo kuyaona alikuwa ni kibarua sana. Hatujui tangu ameingia nini amefanya aje kuonyesha mwananchi. Lakini kando na hivyo tumesikitika, maana tayari hivi hatuoni kama tutapata maendeleo yoyote katika Rong'e ward kwa sababu sasa MCA ametolewa.
Kwa ufupi, swala la kutimuliwa kwa Dorcas Mlughu limetusikitisha sana wananchi wa kutoka Rong'e Ward, kwa sababu tulikuwa tuna expect kwamba Dorcas afanye maendeleo mengi sana, lakini tangia aingie katika bunge kumekuwa na msukosuko mingi sana ambayo imemfanya kwamba hata kwa vikao zile za county amefanya kutolewa, hayuko kwa ufupi. Kwa hivyo tumesikitika sana kwa kitu kama hicho.
Mimi kwa majina naitwa Jane Moto, mpigaji kura wa Rong'e Ward, Mwatate Sub County. Kusema kweli huu ni uonevu, na tunaona mtu kama alichaguliwa kwa kura tena nyingi, wewe kama acting speaker utamuondoaje mtu amechaguliwa kwa kura nyingi? Tunajua tu kabisa huyu mama anaongea uzuri kabisa na ni mkweli kabisa, ndio maana hata yule wa Taveta wale wachache wanaongea ukweli ndio ma MCAs wanawapiga vita. MCAs atwaa watu wataita wote tutoke twende tufunge ile bunge la Taita Taveta, maana kama bunge la Taita Taveta ni chafu, twendeni tulifagie, tuungane kabisa, tutoke wale wote tuko na uchungu, twende tufunge ile county assembly. Wale MCAs wale wamekita mzizi pale, wengine wamechaguliwa 30 years wako pale, wanafanya ujambazi pale ndani. Hatuwahitaji kabisa. Vile ni mama tumemchagua na kura zetu, na simuone vile ni mama, she's the only mother amechaguliwa na kura. Hatutaki na Dorcas. Dorcas ni wetu sisi kama Warong'e, na wachane na Dorcas.
Namna ndizo baadhi ya kauli zao, na kilichosalia sasa ni kuendelea kufuatilia kuona swala hili litakuwa linasonga namna gani. Nikiripotia TV47 kutoka Rong'e, mimi ni Julius Mareki Mwakivo.